Naam, habari za wakati huu mpenzi mtazamaji. Mamlaka ya hali ya hewa inakuletea utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia usiku wa leo. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo ya Ziwa Victoria na kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika maeneo ya ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi pamoja na maeneo ya Ziwa Nyasa. Lakini katika maeneo ya Ziwa Tanganyika unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo na kuna viashiria vya mvua katika maeneo machache ya nchi yetu, hususan maeneo yaliyoko magharibi mwa nchi yetu kuelekea kusini mwa nchi yetu. Na kwa hiyo kwa usiku wa leo maeneo ya mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga pamoja na maeneo yote ya magharibi mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na ngurumo za radi katika maeneo machache. Lakini maeneo ya mikoa ya Rukwa, Mbeya, Songwe, Njombe pamoja na Ruvuma yanatarajiwa kuwa na mvua katika maeneo machache, na maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa ni makavu kwa ujumla. Lakini kwa siku ya kesho maeneo ya mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, magharibi mwa nchi yetu, mikoa ya Rukwa, Mbeya, Songwe, Njombe pamoja na Ruvuma yanatarajiwa kuwa na mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoa wa Iringa pamoja na pwani ya kusini inatarajiwa kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache. Hali kama hiyo pia inatarajiwa kuwa katika maeneo ya kusini mwa mkoa wa Morogoro. Na maeneo mengine ya nchi yetu inatarajiwa kuwa ni makavu kwa ujumla na yenye hali ya mawingu kiasi. Na tuangalie sasa utabiri wa hali ya hewa wa siku 4 zijazo katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa TMA, jina langu ni Daniel Masunga. Asante na uwe na wakati mwema.